Tutafurahi sana na Kenya.
Raila Amolo Odinga.
Si ndio watu wangu?
Eh, niko.
Majina yangu naitwa Naomi Kahiga Uhuru from Roysambu constituency, Nairobi County. Jioni hii njema nimekuja kuambia Rigathi hivi. Umezoea watu, umezoea watoto, hata wale wako kwa tumbo umewazoea. Umezoea mpaka wamama, wazee, vijana na wana wenye hawana kitu. Gachagua, wewe nimekufananisha na mnyama mwenye anageuza rangi kila wakati, mwenye anaitwa kinyonga. Kinyonga, afadhali ungeitwa kinyonga Rigathi. Kwa nini? Wewe ukikuja Central unageuka unakuwa ng'ombe. Ukikuja ukienda Masaini wituaga Mũmathai gĩko gĩkĩ. Wathiĩ Nyandarua wathiĩ mathiko wĩtuaga pastor. Woka Nairobi wacemania na anake ũgetua mwanake. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Rigathi, enough is enough. Ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩngĩ, nilikwambia nikikutana na wewe naweza kukuchapa mpaka mamako kwenye ako akuje. Na nikakwambia siku ingine Uhuru Kenyatta, he is not your kid. Ukuwe unatafuta baki na yeye. Wewe nikakwambia siku ingine unashinda ukisema hawa vijana wa Jacaranda na wengine ati ni Mungiki, ati wanakunywaga bangi. Ni wewe ndio unakunywaga bangi, ile hatuwahi jua ni gani. Kwa hivyo nakwambia hivi, enough is enough. Niliona ulienda mazishi huko Nyandarua, huko unajua Raila Amolo Odinga atakuja. Kwa nini? Ulikuwa umewadanganya Raila Amolo Odinga, kuna kitu mlimpatia na akaenda nchi za ng'ambo, hatarudi tena. Wakati ulimuona ukageuza rangi, ukakuwa kinyonga mweusi. Raila, na kucongratulate ni kwa sababu ya vile uliongea kama mtu amesoma, as a good reader, ukaambia huyo Rigathi kwa nini anauaga watu wetu na risasi, which is very true. Ukamwambia kwa nini usishughulikie Maumau, na wewe ndiye ulikuwa unasema wakati wa kutafuta kura ati Maumau ni mimi nikiwa Riggy G nitawasaidia. Na ni kwa sababu wewe umelaaniwa mpaka na shetani, wewe Rigathi, na wewe ni mtoto wa shetani,
Hapo kweli.
hautaenda mbali.
Hapo umeongea. Hapo umeongea.
Na nimwambia watu wa Jacaranda, mimi last time nilimwambia mimi ni Mkikuyu, lakini watu wengi wanaonaga mimi ni sio kama Mkikuyu, si ndio watu wangu?
Kweli kweli. Eh,
Ni Mungu alifanya nikuwe sio kama Mkikuyu, ni kwa sababu Wakikuyu wengine wanatulet down. Wakienda wanapangwa kama paka, wanajifanya wanajua sana, wakinunuliwa mkate, wakinunuliwa bangi na Rigathi wakiwa na Ruto, wanageuka.
Hapo kweli, hapo kweli.
Na nikwambia hivi, Rigathi Gachagua, ulienda na huku Masaini ukaanza kuwaambia ati unaitwa Orekazi. Ni kazi gani unafanya? Ama ni kuiba watu? Unaona watu ni kama shetani. Nikwambie hata shetani akiwa kwenye anaishi tu sijui ni wapi, hata ukienda atakuchapa viboko mpaka ufe.
Yenye nimekuja nayo hata imezima, ndo nimechange. Yenye nimechange hii imezima.
Kweli kweli.
Ni kwa sababu Mungu amekukataa, shetani amekukataa, sisi wananchi tumekukataa. Ni wapi kwako kuzuri? Na nikikuambia ukweli ya Mungu, Ruto na Raila hawezi akakuwa kwa klasi ile huko wewe. Na mimi najiuliza, ulisomea shule gani? Ni kwa sababu wewe sijui uko aje, mdomo kaya, na nikakwambia ni utafunga huo mdomo, na kama hutaweza kufunga, ubehave like a human being, mimi nitakuja nikufunge.
Kabisa.
Nitanunua shindano ya kushona ng'ombe, nikuja nikushone. Kwa nini? You are useless and I don't know what I can put, but to make the water mass. Why? You are useless in front of the animal kingdom. Who are you, Rigathi Gachagua, in front of the animal kingdom? Who are you? Na nikwambia ukweli ya Mungu, kama utaendelea kutukana Raila Amolo Odinga kama yeye ni kihee yako, utajua hujui. Kama sio Raila Amolo Odinga, ungekuwa Ulikuwa unatamani bibi ya Uhuru Muigai Kenyatta, and that's why unaishi ukitukana Uhuru Kenyatta, utakoma wewe.
Ongea. Ongea.
Kwa nini hukatafuta bibi mweupe uwe awe anakumulikia usiku?
Ongea power. Hapo.
Na nikwambia ukweli ya Mungu, nilisema hivi, mwenye atathubutu kukuja kushika Uhuru mimi sasa Godwani nigeuke kama Raila vile anageukaga anakuwa malaika.
Eh.
Eh.
Mnamkosa, si ndio watu wangu?
Kweli kweli.
Na ni kwa sababu Mungu atatuweka uhai. Haki nilimwambia hapo, shikilieni Babu Owino, si ndio watu wangu?
Hapo.
Na nimwambie ukweli ya Mungu, mtu akitoka huko amletee mshenee hapa, ni kwa sababu akina Rigathi, akina Ruto saa hii wameanza kupanda juu ya magari, msiitikie, si ndio wadau? Na nikwambie ukweli ya Mungu, Ruto ni kwa sababu atakuwa ananunua watu kama kuku, msiitikie watu wangu, si ndio?
Kweli kweli. Ndio.
Stand firm. Na nikamwambia you don't know for tomorrow because of what?
Yes.
Huyu mwenye anaitwa Babu Owino one day one time atakuwa president.
Hapo. Ameongea.
Na ni kwa sababu he is a good leader with dignity, with integrity, ataenda mbali huyo mtu.
Power.
Ni kwa nini? Ako na akili nyingi kuliko Rigathi, ni ukweli.
Kweli kweli.
Ako na akili nyingi kuliko hawa wanajifanya ati wanajua kuliko wengine.
Eh.
Na nikamwambia siku ile Ruto atakuja amdafu kama mbwa, mtafanya nini nyinyi watu?
Eh.
Na nikwambia Ruto, juu unanisikia pahali popote huko, chukua Rigathi umpeleke Mathare, ni kwa sababu yeye ni mgonjwa wa akili, na ni kwa sababu hata wale wako Mathare ni wazuri kuliko Rigathi, si wagonjwa kuliko Rigathi.
Atibiwe. Ameongea mtini ya Mlima Kenya.
Rigathi umpeleke ni kwa sababu kuna akili tatu zilipotea. Yote unaona, nasema hivi watu wangu, Ruto ni kwa sababu unanisikia jioni ya leo, huyu Uhuru, chukua Rigathi umpeleke Mathare pale kwenye inakuaga, ni kwa sababu kuna akili tatu hana, alibakishiwa na pili zake na za watoto wake na bibi yake.
Rudia hapo. Rudia hapo. Confirm. Confirm.
Kwa hivyo mpeleke Mathare ni kwa sababu amerukwa na akili. Na nikwambia ukweli ya Mungu, vile unajifanyaga that you know better than others, wewe hujui kitu.
Adungwe sindano
Na nikakwambia mimi nikiwa Uhuru naweza kuwa a very smart president of the Republic of Kenya kukushinda. Simu nipe hiyo kiti kidogo, muondokee, tukae hapo na baba na akina Martha Karua na
Toboa.
vile nitakunyorosha wewe Rigathi. Na ni kwa sababu umeshindwa na hii nchi mkiwa na Ruto, nyinyi endeleeni kufanya campaign, na ni kwa sababu ugonjwa ni kitu baya. Wewe Ruto uligonjeka 2020, 2017 ugonjwa wa kufanya campaign hata before ufanye kazi.
Hata hapo kweli anafanya
Nakupata vizuri. Hapo kweli, hapo
And
kampeni mpaka leo,
kweli.
that's why mnafunga watu macho mkiwaambia ati ni project mnaenda kufanya.
Ongea point.
kumbe ni
Kweli kweli.
Project ile ilikuwa ya mtoto wetu Uhuru Kenyatta.
kampeni
Nauliza hivi wewe Rigathi, kwani Uhuru Kenyatta amekuwa mzuri kwako? Si umeishi ukimtukana kama mbwa?
kweli.
Si umeishi ukisema Rigathi ati baba alipatia Uhuru wetu vitu baya akakuwa wazimu? Kwani saa hii ndio unaona ni mzuri? Nikamwambia God one, vile mlitukana Raila Amolo Odinga, vile mlitukana Uhuru Muigai Kenyatta, hii nchi hakuna pahali itaenda. Mutahara, mutazunguka, mutajaribu na hakuna pahali mtaenda.
Watatapika, jeka, watagojeka,
Kwa hivyo nimekupea warning.
Naamini umesikia hiyo.
watabadilisha passport.
From today henceforth, God one, nikisikia ati unatukana Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila na mabibi zao na watoto wao, ndio utajua Uhuru ni nani. Na next week nakuja huko parliament kuleta motion yangu. Kwa hivyo nikikuja huko, mkuwe tayari ni motion gani nitaleta, ni kwa sababu mimi ni
Hey!
Hapo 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 hapo.
Mkenya na niko na right ya kuongea, na ni kwa sababu yes, na nĩ tondũ niĩ ndĩna right ya
Hey! Mwambie na Kikuyu.
Mũndũ ũcio nĩ ngui.
gũtũũra.
Hey!
Rigathi Gachagua nĩ tondũ matũnjiguaga we
Hapo.
Mũndũ ũcio nĩ ngui.
nĩũkũmenya niĩ ndikwenda wana nĩguo
Eni.
Ngui. Mũndũ ũcio nĩ ngui.
ngwĩraga cũcũ wa cũcũ witũ arĩ mũmau na ndarĩ na wana ũrĩa ũkoragwo thaa
Hapo hapo hapo.
Eni.
ici ũrera andũ atĩ we rĩu anga wĩkĩ rĩu wĩtuĩte ningĩ rĩu mũmathai na gũtirĩ ũndũ ũhana. Kwa hivyo nimekwambia hivi, next week nakuja huko parliament nileta motion yangu, ni kwa sababu ya hawa wanyonge.
Hey.
Kwa hivyo watu wangu.